Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwenye safu bora ya kiungo cha ushambuliaji mpaka hivi sasa, nafikiri Simba wana safu bora ya kiungo cha ushambuliaji kuliko Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu Simba wamekuwa create chances nyingi sana, ila kinachokosekana kwa Simba Sports Club ambacho inawezekana kwa Young Africans kilifanyika kwa msimu uliopita kwa ubora mkubwa sana ni viungo washambuliaji wa Simba kuwa wachoyo. Yaani viungo washambuliaji wengi wa Simba ni wachoyo na hawataki kutimiza majukumu yao ya utengenezaji zaidi kwa washambuliaji wao kuliko viungo wa Young Africans. Tofauti labda na Pacome Zouzoua, Max Nzengeli msimu uliopita na alipokuwepo Aziz Ki, kuna eneo walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi sana kwa Prince Dube. Alafu Prince Dube yeye ndo akawa anaiangusha safu ya ushambuliaji ya Young Africans kwa kukosa magoli mengi. Simuelewa vizuri. Msimu uliopita pia safu ya kiungo ya ushambuliaji ya Simba ikiongozwa na Jean Charles Ahoua na Elie Mpanzu Kibisawala walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini kuna muda walikuwa ni wabinafsi, yani kila mmoja anataka afunge, haswa Jean Charles Ahoua. Ikawa inapelekea yule Steve Desse Mukwala pamoja na Leonel Ateba Mbida kuhangaika sana kupata zile clear chance kwenye open play. Lakini hata walipokuwa wakipata pia nafasi, kwa maana Steve Desse Mukwala na Leonel Ateba, Leonel Ateba alikuwa anazipoteza nafasi nyingi sana kirahisi, tofauti na Steve Desse Mukwala. Ndio maana baadaye alipokuja ku take over akaenda kufunga goals 13. Kama Leonel Ateba Mbida msimu uliopita angekuwa na ufanisi angalau kidogo tu wa kuweza kutumia nafasi zaidi, uwezo kuwa anatengeneza viungo wa Simba wa ushambuliaji, angekuwa na goals nyingi sana. Kama Prince Dube angekuwa na ufanisi angalau kidogo tu wa kuweza kuzitumia nafasi nyingi ambazo walizokuwa wanazitengeneza viungo washambuliaji wa Young Africans, tungekuwa tunazungumza mengine saizi, angekuwa na goals nyingi sana. Lakini safu za ushambuliaji za timu zote mbili msimu uliopita ziliwaangusha. Sasa msimu huu ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Simba ni bora maradufu kuliko safu ya ushambuliaji wa Young Africans. Yaani ukiangalia wale wachezaji watatu wa Simba Sports Club kuanzia Jonathan Sowah, Suleiman Mwalimu pamoja na Steve Desse Mukwala, wote wana uwezo mkubwa sana wa kuscore magoli. Na hilo lilishatokea, kila mtu anafahamu. Sina haja ya kumzungumzia Jonathan Sowah, sina haja ya kumzungumzia Suleiman Mwalimu, sina haja ya kumzungumzia Steve Desse Mukwala. Sasa shida itabaki kwa hawa viungo washambuliaji wa Simba Sports Club kuendeleza uchoyo waliokuwa nao ama ku create chance na kuweza kuwapaisha hawa washambuliaji wao. Kwa Young Africans hivi sasa nachokiona, Boeli pamoja na ndugu yake Prince Dube wamekuwa wakistruggle sana kupewa mipira haswa kwenye open play. Yes, wanapata mipira. Lakini kama umefuatilia hivi sasa, Max Nzengeli amekuwa anawanao sana. Pacome Zouzoua kutokana na sifa nyingi ambazo anazozipata kutoka kwa mashabiki na akifunga ndio inaonekana sifa nyingi zinaenda kwake, kwa sababu hizo sifa zilikuwa zimemezwa na Aziz Ki. Na yeye unakuta kuna muda anataka kuonyesha zaidi, kutaka kufunga na kutaka kupiga chenga zaidi, unakuta sometimes anang'ang'ania mpira zaidi kiasi ambacho anapelekea kupoteza mpira kirahisi. Sio umeelewa vizuri? Sasa hizo sifa hizo ndo zinafanya hawa viungo washambuliaji wa Young Africans hivi sasa wasifanye kile ambacho walichokifanya kwa msimu uliopita. Max hakuwa na hiyo tabia ya uchoyo. Anakupa unamaliza mwenyewe. Lakini hivi sasa muangalie anakokota sana mipira. Pacome Zouzoua hakuwa na hiyo sifa ya uchoyo. Lakini hivi sasa muangalie anakokota sana mipira. Na muda mwingi sana unakuta yuko kwenye box anataka afunge kwa sababu ya sifa nyingi alizokuwa anazipata nani? Aziz Ki. Si umeona vizuri? Kwa hiyo hii itawapelekea ugumu sana Andy Boyle pamoja na Prince Dube kupata zile clear chances ambazo msimu uliopita zilikuwa zinatengenezwa na Young Africans.
Kwa maana hiyo Kabwe, tumekuwa tunazungumza sana kuhusiana na kina Andy Boyle, kwa maana ya kwamba wanaonekana sio bora, kumbe tatizo linaweza kuwa pia ni viungo washambuliaji.
Kabisa. Kabisa. Lakini sasa sio bora unalinganisha na nani? Kwa maana ya safu ya ushambuliaji ya Young Africans ukilinganisha na safu ya ushambuliaji ya Simba, safu ya ushambuliaji ya Simba inaonekana kuwa threat zaidi kwa wapinzani, yani hatari zaidi kwa wapinzani kuliko safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Si umeelewa vizuri? Yaani ukimtaja Prince Dube, ukimtaja Clement Mzize, ukimtaja na Andy Boyle, alafu kwa Simba ukimtaja labda Steve Desse Mukwala, Jonathan Sowah na Suleiman Mwalimu, mimi nitaichukua hii safu ya ushambuliaji ya Simba kuliko safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Au ichukue hii safu ya ushambuliaji ya Simba uipeleke Young Africans na kuhakikishia Young Africans wanakula shushu. Yaani ukimchukua Jonathan Sowah, Suleiman Mwalimu na Steve Desse Mukwala ukiwaweka pale Young Africans, kaka, watafunga kila mara. Yaani watafunga wanavyotaka na kuhakikishia, kwa sababu ni safu ya ushambuliaji ambayo ina kila kitu. Inakupa kila kitu, yaani unahitaji tu huduma tu basi. Tofauti na hii safu ya ushambuliaji ya mtu kama Prince Dube ambaye kiuhalisia bado hajaonyesha kile ambacho watu wengi walikifikiria kwamba amesajiliwa kutoka Azam, alikuwa anafanya vizuri, atakuja kutoa kitu bora zaidi hapa Young Africans. Bado hajafikia yale matarajio. Andy Boyle, yes, alishaonyesha akiwa Zambia, kaenda Afrika Kusini kafeli. Amekuja Young Africans, unaona kabisa kuna muda anajigonga gonga. Bado angalau Clement Mzize, ambapo sasa Clement Mzize hatumiki kama mshambuliaji wa mwisho moja kwa moja. Muda mwingi anatokea wapi? Anatokea pembeni. Sio umeelewa vizuri? Kitu ambacho sasa huwezi kupata kile ambacho wewe unachokihitaji kwenye eneo la ushambuliaji. Mimi nikimwangalia Jonathan Sowah, nikimwangalia Suleiman Mwalimu, nikimwangalia Steve Desse Mukwala, wanahitaji tu huduma Simba waweze kula shushu. Na kama ungeihamisha hii safu ya ushambuliaji kuja huku, tungewalaumu sana viungo washambuliaji kwa sababu ya ubora ya hawa washambuliaji waliokuwa nao. Tuongee ukweli, Young Africans msimu huu wameshindwa hata kutafuta mshambuliaji bora kumzidi Prince Dube. Bado hata Andy Boyle kuja kwake ameshindwa kufikia matarajio makubwa zaidi ya wanayanga. Yaani mimi nikimwangalia Andy Boyle, nikimwangalia na Prince Dube, naona bora Prince Dube kuliko Andy Boyle. Hapa uongozi wa Yanga umewapiga wanayanga. Wamefeli kwa sababu walihitaji mshambuliaji bora zaidi ya Prince Dube. Lakini nikimwangalia Andy Boyle namuona ni mshambuliaji ambaye yuko chini ya Prince Dube. Bado hawezi kutoa kile ambacho angekupa tena Prince Dube. Yaani akiingia Prince Dube ndio unaona kwamba Prince Dube mbona ni threat zaidi kuliko Andy Boyle
Young Africans wanahitaji maboresho zaidi
kabisa. Yaani mimi nikiangalia Young Africans hata kwenye eneo la ushambuliaji, bwana anahitaji mshambuliaji mwingine ambaye atakuwa ni hatari zaidi kuliko hata Prince Dube na Andy Boyle. Huo ndio uhalisia.
na kwenye kiungo cha ushambuliaji.
Pia wanahitaji kiungo mshambuliaji ambaye anaweza akakifanya kile ambacho alichokifanya Aziz Ki pamoja na Faisal Salum Feitoto Abdallah. Walipatia sana alipoondoka Faisal Salum Feitoto Abdallah na wakaja wakamreplace na Aziz Ki, na ndio maana unaona Aziz Ki alikuwa na uwezo wa kuassist na kufunga kwa wakati mmoja. Sio vizuri. Kwa hiyo akawapa uhatari zaidi Young Africans kwenye eneo lile la kiungo cha ushambuliaji. Lakini kaondoka Aziz Ki, kaondoka na Faisal Salum Feitoto Abdallah. Si ndio? Replacement sahihi ya kuja kuwa replace hawa ni nani? Ndio Dumbia. Sio mfungaji. Sio vizuri. Kwa hiyo wanahitaji kwenda sokoni kutafuta kiungo mshambuliaji mwingine bora zaidi ambaye atakuja kutoa kile ambacho alichokuwa anakitoa Aziz Ki ama kuzidi. Sio vizuri, kuongeza huo uhatari, kwa sababu majukumu sasa hivi yamebakia kwa Pacome Zouzoua pamoja na Max Nzengeli, ambaye sasa nikimwangalia Max Nzengeli inaonekana ubora unashuka. Kadiri ya muda unazidi kwenda, humuoni yule Max Nzengeli wa miaka 4 iliyopita. Na ni kawaida kwa sababu wachezaji wa Kiafrika sometimes wanadanganya umri na hawawezi kudumu kwenye huo ubora kwa muda mrefu. Ukimwangalia Pacome Zouzoua ndo roho ya timu. Kwa hiyo timu nyingi zitakuwa zinamkamia yeye, watakuwa hawampi nafasi. Sasa haya, ukishambana Pacome Zouzoua, nani mwingine wa kuifanya Young Africans iweze kushaini? Swali la msingi ndo linabaki hapo. Sasa swali hili linapaswa kujibiwa kwenye soko la usajili.
Maana ya kwamba lazima walete top performer mwingine kwenye kikosi kwa ajili ya kusaidia majukumu ambayo anayafanya Pacome Zouzoua.
Bwana, umezungumza mengi Kabwe, maliza na hili hapa. Kwa upande wako Mbukuzi, Romain Folz aendelee kubaki au unaungana na wale mashabiki?
Ukiniuliza mimi kuhusiana na kocha Romain Folz, mimi nitakwambia bado anahitaji muda zaidi. Anahitaji muda zaidi. Kwa nini anahitaji muda zaidi? Kwa sababu Young Africans kuna vitu vidogo vidogo wanavipuuzia. Lakini hivyo vitu vidogo vidogo ndio vinafanya wa struggle mpaka hivi sasa. Kwa mtu ambaye anajua masuala ya kiufundi atanielewa. Hivyo vitu vidogo vidogo. Yaani watu wanaamini Young Africans hii ndio Young Africans iliyofanya vizuri kwa miaka 4 iliyopita. Hata Simba na wenyewe kuna muda walikuwa wanajidanganya hivi hivi. Simba walikuwa wanajidanganya hivi hivi wakati wanafanya vizuri kwenye ile miaka 4. Wakawa wanasema Chama yule yule, Shabalala yule yule, Kapombe yule yule, Mkude ndo yule yule. Umeelewa vizuri? Mwisho wa siku sasa wakajikuta wana struggle kuirebuild team, alafu Young Africans wakaja ku take over, wakaupindua utawala wa Simba, wao wakachukua ule utawala. Sasa hivi Simba wakawa wana struggle tena kurudi kuchukua ule utawala. Sasa ili kosa naliona pia Young Africans wanataka kwenda kulifanya. Na Yanga pia na Simba walikuwa wanapiga hivi, walikuwa mwisho wakaanza kubadilisha makocha, mara anakuja kocha huyu, alikuja sijui Pablo Franco Martin, Steven aliondoka akaja sijui nani, wakawa wanabadilisha badilisha makocha hapa katikati. Kuna wengine walikuwa wanaondoka wenyewe, kuna wengine walikuwa wanafanya nini? Wanafukuzwa. Si ndio? Lakini hawakuweza kufikia lengo kwa sababu walikuwa wanavidharau vitu vidogo vidogo ambavyo kiuhalisia ndio vilikuwa vya msingi. Na moja kati ya vitu hivyo ni kwamba Young Africans wanapaswa kujua hawawezi kudumu kwenye utawala kwa muda wote. Kadiri ya muda unavyozidi kwenda, utawala wao unaonekana kufanya nini? Unaonekana kudidimia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wanatakiwa chaguo mawili: kuriski, kukubali kuanza taratibu upya huku wanaendelea kufanya vizuri, ama kuriski kuingia sokoni kutafuta wachezaji wengi bora ambao wanaweza wakawafanya wabaki hapa na kwenda juu zaidi, ama kukubaliana na huyu kocha kubaki ili kuanza kutengeneza taratibu taratibu, kwa sababu Young Africans kuna wachezaji ambao wanashuka. Ukimwangalia Mudathir Yahya sio yule, ameshuka, sio yule. Young Africans wamebadilisha mtu kwenye eneo la kiungo, hayupo Aucho tena, yuko Andambwile, sio wale Young Africans. Mwangalie Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca hafanyi makosa tu Young Africans. Kuanzia msimu uliopita mpaka hii theluthi watakuwa wamefundishwa na makocha wangapi? Watano. Na kila kocha anakuja na ideas zake, anakuja na mawazo yake, anakuja na kila kitu chake ambacho yeye anachokitaka kwa wachezaji. Wachezaji wanapokea hayo masuala yote ya kiufundi. Hawawezi kuwa malaika, yani wewe kocha uje na unataka mimi nicheze from the back. Anakuja kocha mwingine anataka mimi nipige mipira mirefu. Alafu wachezaji wawe malaika tu kirahisi kupokea, au ni AI. Wapokee tu kirahisi rahisi. Kila kitu ni process. Mambo mazito.
AI yule anapokea kirahisi.
Mambo mazito, anapokea kirahisi, unaona ana struggle. AI ana struggle, hali tete, ana struggle. Hali tete. Mambo magumu.
Tangu sio tangu
Akikimbia mpira unarudi nyuma. Akikimbia mpira unarudi nyuma AI. Mambo mazito. Kuna mmoja mpira umerudi nyuma ikaonekana kama vile kapiga chengo. Watu washangilia. Mpira urudi nyuma. Na kuna nyingine kawekewa anatakiwa afunge, mpira ukarudi nyuma. Mambo mazito.
tangu amesajiliwa unamkataa tu AI.
Narudia tena, mimi sijamkataa. Ni mchezaji mzuri. Ila wanavyomuimba na alivyokuwa akisimuliwa na wachambuzi baadhi sio hivyo ambavyo ilivyo. Mimi ni mkweli, napenda kuongea ukweli. Si mla vizuri. Kama mchezaji mzuri nakwambia huyu ni mchezaji mzuri ana uwezo. Na kama ni wa kawaida nakwambia huyu ni wa kawaida. Sasa nataka nikiwadanganya baadaye afu waje tena kunishambulia. Ah, siwezi.
Hivi lile pila burudani alilokuwa analizungumzia ile kama umeliona?
Siwezi. Pila burudani hapana kwa kweli. Na ndio maana nikasema hivi, ndio maana kwamba bora kuambia ukweli mashabiki wa Yanga. Waambiwe ukweli. Simuona Ally Kamwe. Ally Kamwe vikija vyombo vya habari vikimletea kamera na mic pale, anawaambia da, nilichokiona mazoezini ni hatari. Alafu wana mtindo mmoja sasa hivi Yanga. Wanaposti video fupi fupi za mazoezini. Inaonekana Dumbi anauzungusha mpira, shia! Anapiga pasi. Sasa hichi kikienda kufanyika kwenye mechi ni hatari. Kwa hiyo watu wanatengeneza hiyo mindset ya kwamba kinachofanyika mazoezini ndio kinaenda kufanyika wapi? Kwenye mechi. Kumbe ni uongo. Ni bora kuwaambia ukweli mashabiki, uwatibu, kuliko kuwadanganya alafu mwisho wa siku Wakawa wanazidi kupanic, wakawa wanatia pressure benchi la ufundi, wakawa wanatia pressure kwa viongozi. Haya, Ally Kamwe alituambia baada ya mazoezi pale Gymkhana kwamba tutaliona pira burudani. Lakini ukiangalia Young Africans bado inaendelea kufanya nini? Kutengenezwa. Bado uona mashabiki unaona kabisa hawaridhiki. Kwa nini usiwaambie ukweli? Mimi naamini ukiwa afisa habari sio lazima uongee uongo. Sio vizuri? Sasa kitendo cha kuwaambia uongo mashabiki na kuwatengenezea hiyo imagination, yani picha kubwa, big picture, sometimes pia inakuwa sio nzuri. Mwisho wa siku hawa mashabiki hiyo picha kubwa uliowatengenezea ndio baadaye sasa wanakuja kufanya nini? Wanakuja kufanya nini? Wanakuja kutia pressure kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka uongozi. Nimuonye tu ndugu yangu Ally Kamwe, akiwa anakuja kuletewa maiki na kamera, aongee uhalisia, asiwadanganye mashabiki, kwa sababu anawatengenezea big expectation, yani wanakuwa na matarajio makubwa kuliko uhalisia. Haya, leo wameshafungwa, watawaambia nini? Hilo ndio pira burudani ambalo walisoma. Sikumtengenezea nandi kocha wa watu nandi pressure. Mwisho wa siku kocha anaonekana wa kawaida. Kile mlichokuwa mnakiongea nyinyi huku viongozi na kinachoenda kutokea uwanjani ni kitu tofauti kabisa. Si mnamtengenezea pressure. Kwa nini mseme bwana tumefikia stage hii, tumefikia hapa, tumefikia hapa, tunamsaidia kocha kufikia hapa ilipo? Ukiwaambia mashabiki kidogo, hata wao wanapunguza hizo big expectations, wanakuwa hawaweki hayo matarajio makubwa kuliko kuwadanganya kwamba sasa tumefika hapa. Binafsi kama wataendelea kufanya vibaya, bado mimi lawama zangu nitapeleka kwenye uongozi, kwa sababu uongozi ndio unasababisha hawa mashabiki waweze kupanic, na sio sawa. Mimi sikubaliani na hilo, na hicho kitu.
Mbuzi, tumezungumza mengi sana, kuna lolote ambalo hujalizungumza ambalo unalo?
Hapana, mimi na niwape tu matumaini mashabiki wa Young Africans ya kwamba kufungwa hilo goli moja haimaanishi kwamba wameshatolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Bado wana nafasi kubwa ya kuweza kutoboa. Wale jamaa wanaweza kaja hapa akapasuka hata chuma mbili, maisha mengine yakaendelea. Si umeelewa vizuri? Yeah, of course. Kwa hiyo bado nafasi ipo. Ila onyo, onyo, onyo kwa afisa habari wa Young Africans na mkurugenzi, wanaita mkurugenzi, meneja sijui wa habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Kamwe, aache kuwapa matarajio makubwa mashabiki ambayo kiuhalisia yeye kile anachokiona labda mazoezini kinaonekana ni cha kawaida.